Mtazamaji, leo bwana ulikuwa ni usiku special sana wa CAWINNA pamoja na Samira, na bahati iliyoje hapa tuko na bwana harusi mwenye brother, inakuwaje?
Ah, shukran. Eti shukran. Da, yani tatizo nimetunzwa sana. Yani asante nimekaa karibu. Ah, fresh mwanangu. Ah, nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata leo. Nashukuru sana na uitikio wa watu, nadhani nyinyi wenyewe mmejionea.
Ni jambo ambalo limekufurahisha kwa asilimia ngapi? Kwa sababu bila shaka inaweza kama ndio ilikuwa ndoto yako pia siku ya leo.
100% kwa sababu sikutegemea kwa kipindi hichi ambacho kama mnavyojua mambo yalivyo, kuwaleta watu wengi hivi pamoja sio jambo rahisi, na mnaona vita vilivyokuwa vingi hata mitandaoni. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimefarijika sana sana.
Samira ni mwanamke wa aina gani kwako? Kwa sababu unasema kwamba tunasema mtoto wa kiume mpaka ukifanya maamuzi ya kumuoa mwanamke ujue kuna kitu special umekiona kwake.
Unajua mimi mpaka namuoa Samira nilishaishi naye kwanza pia, so nilipata muda wa kujua kwamba ni mwanamke wa namna gani au ni ananifaa kiasi gani, na pia nadhani pia ni chaguzi pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua yeye ndo anakuletea yule ambaye ni sahihi. Kwa hiyo hadi mimi kufikia haya yote kwa sababu nimetambua yeye ni sahihi kwangu, na ndio maana nikamchagua yeye.
Na muda gani wa mahusiano? Mlikaa miaka mingapi kabla ya kuoana?
Sisi tuseme jumla miaka yote actually tuna miaka mitano.
Mitano.
Mitano. Minne mahusiano, mwaka mmoja ndoa.
Ndugu yangu, saba inaanza usiku au kesho? Tunaanza kuhesabia saba.
Si mmesikia natakiwa niende Mafia.
Ah ah.
Natakiwa niende Mafia. Na uzuri kwamba yani kwanza nimeambiwa kuna mtu hapa alikuja, rafiki yangu mmoja Mkongomani, kanilipia Tabata hoteli pale wiki nzima, nikae pale nitumie chochote ninachokitaka yeye atalipa. Alafu pia nina safari ya kwenda Mafia ndani ya wiki moja pia, hoteli, tiketi ya ndege, kila kitu juu yao. Kwa hiyo yani niamue sasa, yani muni nianzie wapi?
Tuanzie wapi?
Hata kesho asubuhi mimi naweza nikaruka fresh.
Kabla ya kuja hapa bwana, tulikuwa kwenye event ya ndugu yetu kule BestKing, na wakati tunamfanyia interview akasema bwana, mimi hapa mnavyoniona natamani nimalize kufanya interview niwahi shughuli ya ndugu yangu CAWINNA. Marioo alikopo kule akaja huku.
Yeah.
Hii love unaitafsiri vipi?
Kiukweli ni upendo mkubwa sana. Alafu wanajua watu wanakuwa na mitazamo asi sana kwetu siku hizi. Ila kwa sababu zilishatokea kutokea tofauti nyuma kati yetu, lakini tulishazimaliza sisi kama wanaume na kila kitu tukakiweka sawa, na ndio maana unaona kuna huu upendo kati yetu. Yes, kwa sababu yeye kama alikuwa anaweza kuwa na shughuli alafu akamaliza shughuli yake haraka haraka na akawafanya watu watoke haraka ili waje kwangu, huo ni upendo bro. Mwingine kama kwa yeye kashapata nafasi ya muda mapema, angeweza kuongeza activities nyingi madi tu awacheleweshe watu kwenda sehemu nyingine, lakini hajaweza kufanya hivyo. Na ndio maana hata huko akawa anawaambia kwamba lazima afanye haraka aje kwa ndugu yake, ni ndugu yangu.
Tunaweza kusema kwamba content creators walikuwa sio wengi sana CAWINNA. Nadhani mwenyewe pia umejionea, lakini ni mtu ambaye pia mara kwa mara unashirikiana na watu kwenye sehemu tofauti tofauti. Hii haija kuvunja moyo kwa namna fulani hivi
Ukweli mimi ni mtokaji sana wa vitu vya watu. Sana, ni mtokaji sana wa vitu vya watu. Na ni upendo, unajua, ni upendo ambao mimi ninao tu. Na ni kweli content creator wajao wengi au watu wengi ambao wapo kwenye cycle yangu ya vitu ambavyo navifanya wajao wengi, lakini nadhani labda kuna sababu zao nje binafsi. Au pia tunaweza kusemaga ile siku zote wazuri hawalipwi wanavyovifanya, unajua. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wala siwezi kuwachumia dhambi, sijui wana changamoto gani, lakini kuna wengine pia ni makosa yangu kwa sababu sikualika.
au kualika?
Kuwaalika, yes. Na sikuwaalika kwa sababu sio kwamba sikutaka kuwaalika na nini, ni wote tunafanya interest moja, lakini ni kwamba hatupo karibu hivyo. Ila sio maadui, sio marafiki, ila ni watu ambao tukikutana tunaweza kuball pamoja, tukafurahi, tukafanyaje, ila sio marafiki zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia mimi kuanza kuwakumbuka kirahisi kwenda kuwapa kadi, japokuwa hadi wengine walikuwa wananitafuta, ah bro umenisahau, namtumia kadi, na kuna wengine ambao nimewatumia kadi pia hawajaja, na kuna wengine ambao kadi nimewatumia leo na wamefika wengi sana. Kwa hiyo siwezi kujisema kwamba sijapenda wao kutofika au ni nini. Nadhani kuna sababu zingine nje ya hili. Kwa hiyo na mimi ninachosema tu alhamdulillah, nashukuru. Uzuri jambo limeenda vizuri na nyinyi mmeona na vingi vimetokea, surprise zilikuwa za kutosha hapa. Kwa hiyo nashukuru.
Swali la mwisho hapo kwa shemeji sasa hapa, sasa hivi umemuoa ni mke rasmi. Kuna kitu utabadilisha kwenye maisha yake, ni kwamba kuna vitu utakuwa unamzuia asifanye kwa sababu ni mke sasa?
Hapana, mimi mke wangu sijamuoa sasa hivi au jana, nimemuoa muda mrefu, na ukiona hadi kitu anakifanya na watu wakakiona, ujue mimi nimekipitisha. Na anajua vitu gani mimi sivipendi. Kwa na hata siku moja akishaona kitu tu ana mashaka nacho au akija tu kuniuliza hichi vipi, namwambia hadi umeniuliza ina maana kina kasoro. Basi kwa hicho kitu hakitofanyika tena au watu hawatokiona. Kwa hiyo hata watu kuona hichi chochote anachokifanya ni mimi nimelizia yeye kufanya au nimekubali kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikampa tu ajiandae kunimbe mtoto mwingine yule, si tushaidiwa atasomeshwa. Mtoto mwingine.
Mwisho watoto wangapi? Kadiria hivyo wangapi hapo?
Mimi nataka nizalie watoto watatu tu.
Watatu tu.
Watatu tu.
Tumekubali watatu au idadi ndogo?
Atakavyo.
Atakavyo. Neno moja sasa hapa la kumwambia bwana shemeji kaka yetu. Neno moja la kumwambia tofauti na nakupenda. Neno gani ambalo natamani kumwambia?
Nakupenda ndo kipaumbele kwanza.
Ndio kipaumbele. Unajisikia poa lakini.
Niko poa, namshukuru Mungu.
CAWINNA ni mwanaume wa aina gani kwako?
Siwezi kumuelezea, watamuiba. Ila eleweni tu mpaka nimekubali hivi, ujue kuna vitu extra. Siwezi kusema.
Kuna kitu ulikuwa unataka uzungumze hapo ulimgusa afu nikakukatisha.
Nakupenda mume wangu.
Umesikia vitu hivi? Alafu ndo umesikia.
Hebu rudia tena kumbe.
Mi hapo ndo napoamshwa, mimi najua naamshwa na nakupenda, sio mtu naamshwa na ngumi. Wewe amka, hamna.
Yale mambo ya kuwekewa iliki kwenye maji hapo.
Kaka, mi chai yangu tu. Chai inatiwa mpaka nazi.
Shem. Bwana, shukrani sana na kila la heri brother.
Shukrani bro, shukrani.
Shukrani.